Mwagao, mgombea ubunge wa jimbo la Sengerema kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Nachotaka kuambia ni wananchi katika hili jimbo tumechezewa sana, tumechezewa sana. Wakati ule mimi napiga kelele, pesa zimeibwa, pesa zimeibwa. Hapa Rwenge zililetwa pesa milioni 200 kwa ajili ya kuchimba kisima na maji hayatoki. Nakokoba na wabe nabo mtizo bina wasiwasi. Haitoshi, mkaona tena kwamba watu wa Nyanchenche waletuchezera nobese tuzenge sekondari ise mwali mwagayo wagwangunani wilongaga ngunani utabasamu washika garuru. Mambo yatakaa levo, ijengwe sekondari kwanza. Sekondari za namna hiyo huwa zinaandikwa jina la mtu. Hii sekondari inaitwa jina gani? Walikuwa wanatakiwa waite Masunzu Sekondari. Mpigieni makofi Masunzu.
Rwenge utatusaidia.
Ndio.
Kwanza nilipowasikia tu kwamba Tabasam ameingia Rwenge, nikashindwa mpaka huyu ananifahamu, alikuwa SM pale kwenye harusi kidogo, nafahamu sana, hata yeye ananifahamu, mimi mjeshi kamanda.
Nani? Nashukuru sana kama mimi.
Sasa Tabasam kama mbunge, naomba wananchi wa Rwenge tusaidie.
Oye. Wananchi, kuna swala la elimu. Kuna tatizo kubwa sana la upungufu wa walimu. Yaani katika vitu ambavyo vinachanganya kichwa changu sasa hivi, toka nilikoanza ziara hii ya uzinduzi wa kampeni katika kata hizi 26 za jimbo la Sengerema, nakutana na mambo ya hovyo sana kuhusiana na swala la elimu, hasa elimu ya msingi. Na katika ziara hii ya uzinduzi wa hizi kampeni, katika swala la elimu ya msingi, naona tuna tatizo sana, tatizo kubwa sana la mfumo wa elimu katika halmashauri hii. Na sijui huyu afisa elimu wa wilaya Sengerema, huyu afisa elimu wa wilaya Sengerema, je, ameshafanya ziara katika hizi shule? Kwa sababu ukifika kwenye hizi shule, nimetoka katika kata ya Kagunga, kuna shule 8 za msingi. Kuna matatizo makubwa sana katika zile kata, bila kufanya vikao vya uwekezaji. Kama hawakufanya vikao vya uwekezaji, watarudia, tutapiga vipenga, waanze kutuambia wanachimba lini, watatumia mfumo gani kuchimba, nyinyi wenye maeneo yao watawapeleka wapi, fidia lini watawalipa. Sijui mnanielewa vizuri. Na makubaliano wafanyakazi wa mgodi huu 50% lazima watoke katika jimbo la Sengerema na hasa katika kata ya Igarula. Hatutakubali kuona mtu yuko pale mlimani alafu si mkazi wa Igarula anasema mimi niko kwa mjomba wangu. Tutawakagua. Hatuwezi kuwa na mali alafu sisi tukawa maskini. Hatutakubaliana na hiyo.